Swali, fungu la kumi limepitwa na wakati? Hapo tutajifunza mambo matatu kuhusu fungu la kumi. Nataka niende kwa haraka sababu sina time. Jambo la kwanza, nataka tuelewe fungu la kumi. Tuelewe kwanza fungu la kumi. Inaitwa fungu la kumi ama inaitwa kikumi ama inaitwa sehemu ya kumi ama inaitwa zaka. Mtu aseme zaka. Hayo yote ni majina yake tu kupatia. Kwa hivyo ninaposema zaka namaanisha tithe. Sawa sawa? So fungu la kumi limepitwa na wakati. Tutaelewa fungu la kumi, tutaelewa umuhimu wa fungu la kumi na tutaelewa sehemu ya fungu la kumi katika Agano Jipya. Kwa sababu kuna watu ambao wanasema fungu la kumi ni sehemu ya kale. Kuna watu ambao wanasema ni sheria ya Musa ambayo imepitwa na wakati. Wao wanasema ya kwamba ililetwa na Musa na sheria, na wakati Yesu alikuja akaondoa. Lakini mimi nataka nikusaidie kwanza, fungu la kumi lilianzia wapi katika Biblia? Ni nani alikuwa mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi? Na mtu huyu alitoa fungu la kumi kwa nani? Je, ilikuwa ni command? Ilikuwa ni sheria? Ama ilikuwa ni ufunuo? Alitoa baada ya nini? Furaha, vita, magonjwa ama nini? Alitoa after nini? I think nyinyi wote mnajua mambo ya Malachi 3:10. Hiyo sikusomei. Ambie jirani yako, mwambie fungu la kumi ilikuwepo hata kabla ya sheria. Kwa hivyo ingeletwa na sheria, mwambie ingeletwa na sheria, ingeenda na sheria. Lakini kwa sababu haikuletwa na sheria, sheria ilienda, lakini hiyo bado iko. Najua wewe sema amen kwa sababu najua hii utapenda. I knew it. Ni sawa. Hata wengine watatoka tu. Wanatafuta tu formula ya kutoka juu hii sermon hawapendi. Ni formula wanatafuta, tukiambia tu simama, wakisimama anasimama kama ameenda. Genesis chapter 14 verse 19. Wacha tusikie hapo kidogo. Ukisikia nasoma Genesis inamaanisha hata Musa bado hajafika. Twende kazi. Nani ako na microphone amsaidie yule? Mwanzo 14. Twende haraka haraka bwana, hatuna time.
Mwanzo mlango wa 14 kuanzia mstari wa 19. Kisha akambariki Abrahamu na kumwambia,
Umeanzia mstari?
wa 19. Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu zaidi,
Na abarikiwe na Mungu aliye juu zaidi.
muumba wa mbingu na dunia. Na asifiwe Mungu aliye juu zaidi, ambaye amewatia mikononi mwako wale wanaokukandamiza.
Na wale wana okay, rudi 18. Tuanze kwanza hapo. Ni nani huyu anasema haya maneno?
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu
Aha. Melkisedeki mfalme wa Salemu
akaleta mkate na divai.
akaleta mkate na divai.
Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu zaidi.
Sasa kwa in Genesis tunakuja tunapata mtu anaitwa kuhani. Mtu huyu amekuwepo wakati wa Abraham. Sisi tunaona makuhani maybe wametokea tu wakati wa kina Yesu, lakini kuna kuhani wa Mungu. Kuhani huyu inasemekana ako juu zaidi. Sasa Melkisedek anaonekana hapo na anapotea, hatuwezi msikia tena. Tunakuja kumsikia tena kwa 2 Corinthians akitajwa bado kwa mambo ya tithing. Na wanasema tu ni mfalme wa Salem. Salem ni city ambayo haikuwahi onekana na haikuwahi julikana iko wapi. Kwa hivyo hatujui mtu huyu, inaaminika Melkisedek alitokea kama Yesu wakati huo. Kwa hivyo twende kazi.
Kisha akambariki Abrahamu na kumwambia, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu zaidi, muumba wa mbingu na dunia.
Aha. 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 Aha.
Na asifiwe Mungu aliye juu zaidi, ambaye amewatia mikononi mwako wale wanaokukandamiza.
Aha. Adui. Aha.
Na Abrahamu akampa sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Aha. Abrahamu akafanya nini? Akampatia tithe. Wakati mtu huyu alimtangazia tu vita, akasema atie maadui, Mungu aliye juu, maadui wako apige na watie mikononi mwako. Kisha mtu huyu alipombariki Abraham, Abraham akanotice akasema huyu mtu sio wa kawaida. Akachukua kitu kinaitwa 10% akapatia nani? Melkisedek. Hiyo ni fungu. Mtu ukiulizwa na mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi alikuwa nani? Tuseme na sauti. Abraham. Alitoa fungu la kumi kwa nani? Melkisedek. Melkisedek alikuwa nani? Mfalme wa Salem. Lakini hatujui Salem iko wapi na hatujui. Inaaminika na Bible scholars ya kwamba Melkisedek alikuwa ni Yesu. Wanaamini tu hivyo. Kwa hivyo tunaangalia mtu ambaye maandiko imemuita kama mbarikiwa, Abraham, ambaye amebarikiwa na Mungu. Tunakuja tunapata kuna sehemu ya maisha yake he's giving what we call tithe. So tumejifunza kwanza ya kwamba fungu la kumi ilikuwepo hata kabla ya sheria. Maana tunakuja kukaa 500 years ndio tunapata sheria. Wachungaji nawasaidia. Msikize, maana mtafundisha watu wengine hiyo pia. Haya mafundisho watumishi wa Mungu wanaogopa, hawapendi kuyazungumzia, lakini mimi nitazungumza. Wale wanasema fungu la kumi imeenda na Agano la Kale. Tuangalie Luka 11:42 haraka haraka. Sina time. Sina time. Sasa wakati Melkisedek amezungumzia Abraham kuhusu vita, kuhusu kushinda, Abraham akatoa nini? Tithe. Sasa nataka nifunze tithe kama silaha ya kuwapiga maadui. Tithe kama silaha ya kuwapiga maadui. Usijali, I'll give you verses for you to understand. Tuangalie Luka haraka haraka. Hiyo sauti naipenda sana. God bless you. Luka 11:42. Nasema nini?
Luka 11:42.
Aha.
Lakini ole wenu Mafarisayo,
Aha. Ole, sasa huyu ni Yesu anawaambia Mafarisayo ole wenu, maana sasa hii ndio verse ambayo watu wanaitumianga wakisema fungu la kumi haifai kutolewa. Nataka tu interpret. Tusome tu maandiko na tunaacha. Tusome tuelewe. Twende kazi. Ole wenu kwa sababu
Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa sababu mnatoa sehemu ya 10
aha. Kwa sababu mnatoa sehemu ya kumi,
ya mnanaa
mnanaa, mchicha
na mchicha na kila aina ya mboga, lakini mnapuuza haki ya kumpenda Mungu.
na kila aina ya mboga. Sasa Yesu alikuwa anaambia Wafarisayo ya kwamba mnatoa fungu la kumi lakini mnapuuza haki ya kumpenda Mungu. Sasa kuna watu wanasema sasa kupenda Mungu ni bora kuliko kutoa fungu la kumi. Songa mbele, inasema nini?
Mlipaswa kufanya mambo hayo
Mlipaswa kufanya mambo hayo. Mambo yapi? Ya kumpenda Mungu kwanza, alafu
bila kupuuza yale mengine.
bila kupuuza yale mengine. Ya pili, yale mengine ni yapi? Kutoa fungu la kumi. He's saying love but tithe. Niko nakwambia hii ni silaha na nitakuelezea, utakuja kuelewa. Fika tu hapo. So Yesu pia hapa anasisitiza, anasema mnapopenda msisahau, msipuuze kutoa tithe. Najua umepuuza, lakini wacha nikusaidie. Mimi nakufundisha tu uelewe kutoa tithe ni juu yako. Mimi nakufunza tu uelewe, but paying tithe is upon you. Kuna siku nilisema fungu la kumi huwa haitolewi, huwa inalipwa. Tell your neighbor, mwambie fungu la kumi itolewangi, inalipwa.
Kuna mtu alikuja kutoa tithe ya 10,000. Sasa akaleta 1,000. Alipoleta akaniambia, lakini hii pesa ni mingi kumpea Mungu inaniuma. Nikamuuliza ngapi? 1,000. Akamwambia tufanye hivi. Basi wewe kula hiyo moja ni mingi, pea Mungu hiyo 9. Kama unaonanga 10%, so why can't you eat 10? Sasa upee Mungu 90. So unaona hiyo kitu inakuhamisha kanisa, acha nikwambie. Mungu hataki mambo mengi, anataka tu tumtolee fungu la kumi. Fungu la kumi ni silaha. Kumbuka nilikuwa nafundisha kuhusu silaha, right? Unapopigana vita na hauelewi silaha Albanas, utashindwa. Lakini wakati una understand silaha zingine zitakusaidia. Ni silaha ya kukupigania. Number 2, fungu la kumi hatutoi tupate profit. Hapa ndio watu wanafikirianga ukitoa fungu la kumi unapata profit. We can never give 10% to get a profit. Hata hatutoi tubarikiwe. Unapotoa milango inafunguliwa. It is upon you kutumia ile milango ufanye kazi na Mungu akubariki. But the main agenda ya tithe ni kukupigania. Watu wameacha kumtolea fungu la kumi Mungu, maana wanasema ninatolanga fungu la kumi na sibarikiwi. That is not the sole purpose of tithing. Vipo vita dunia hii, my son Simba, dunia hii ni ya vita. Dunia hii tunapigana. Unapoamka asubuhi tunapigana. Unapoenda kazini kuna vita, kanisani kuna vita, uko kwa barabara bado kuna vita. Tithe inakupigania. Sole purpose. This explains why unaweza kuwa na adui na umskate na uambie fire, I release fire to my enemies, catch fire, die, scatter, do what the Mungu anakuambia. Kuna silaha hujatumia. Tithe, tumia hiyo silaha ya tithe. Piga hawa watu, tumia silaha, piga hawa watu. Hujatumia, kuna silaha hujatumia. Hey! Unapoelewa silaha hii, maadui watakuwa wanalala, wanakosa usingizi kwa sababu yako jameni. Wanakosa tu usingizi, analala usiku na halali thinking about you. Na anapokuja kumaliza anapata una silaha, haiwezekani. Tell your neighbor it's a weapon. It's a weapon. Listen. Zaka ni kifaa cha kupiga maadui. Watu wengi ambao wamepigwa na maadui mpaka wanasemanga, Mungu, maadui wananicheka, umewaachilia maadui zangu. Check their tithing system, they don't tithe. Washindi wengi ambao wamepigana vita wakashinda, they are tithers. Abraham ni mmoja baba wa imani. Kama baba wa imani ana tithe, who are you? Okay. Ukiangalia Kutoka, hebu mtu anisomee Kutoka. Hicho ni kitabu, I promise you this is the last book I'm going to read. Ukiangalia Kutoka utakuja kusoma 12:29 kwanza, but wacha nikuprepare kidogo. Kutoka kuanzia 11 mpaka tuende chapter 7 hapo, twende. Tutajifunza kitu. Nikwambie tunajifunza. Tutajifunza wana wa Israel, Abraham aliahidiwa na Mungu ya kwamba wataenda katika nchi ya utumwa, watakaa miaka fulani, alafu watafanya nini? Watatoka. Kwa hivyo Mungu akamtuma Musa, akamwambia nenda ukawatoe watoto kwenda, nimesikia vilio, wamelia, wameomba, wamelia, nimefanya nini? Nimesikia. Nataka nikuonyeshe tithe yenye ilitoa watu katika nchi ya Israeli. Wamelia lakini nimesikia. Sasa enda. Akatuma vile tu wewe ulilia, Mungu ametuma MK, lakini kuna part nataka nikuonyeshe. Kwa hivyo Musa akaenda akamwambia Farao, Farao akakataa.
Akasema haiwezekani, hawezi toka. Mungu akasema basi mapigo ianze. Mungu akasema Musa, na kutumia kuachilia mapigo ngapi? 10. Ipige hawa watu. Akaachilia damu. Damu ulikuwa unaamka tu asubuhi damu imejaa kila mahali. How do you feel when there's blood everywhere? It is terrible, right? Unaenda kwa nyumba unaingia damu. Kwa barabara unatembea maji inapita hivi ni damu. Unajua damu ikaa tu 2 hours inaanza kunuka. Si ati inakaa fresh. Ikajaa ati mvua inanyesha unataka uchote maji ukunywe damu. Unaenda kuingiza kikombe unataka wacha nikunywe tu maji. Aya, watu wakagopa wakaambia Farao wachilia hao watu waende. Farao akafanya nini? Akawaachilia. Hiyo ni umeenda maombi kuombewa Isinya. Farao akafanya nini? Akakuachilia. Walipotukua wanatoka, akasema haiwezekani, free labor, warudishe. Akarudisha, akawakatalia. Mungu akasema basi naenda kuachilia vyura. Unajua vyura? Vyura ni wingi wa chura. So niseme chura useme mbona sema nikisema chura akaachilia chura inamaanisha ni moja. Sasa aliachilia vyura. Hey, mimi sipendi vyura. Nikiona chura inaweza inipotezea appetite. Inakaa vibaya, imetoka toka hivi kwa mgongo. Hiyo kitu inakaa vibaya. Lakini sasa wewe unaonaje unakula alafu kachura kanatokea hapo? Unasema. Alafu kuna wajamaa wako na kipawa, hawananga hawakupotezangi appetite, anaenda na kakanyaga tu kanapasuka, alafu anaendelea kukula. Mimi ukiipasua niione, sikuli. Sasa naanza I think mimi huwa na overthink. Huwa na overthink. Juu naanza kuimagine kama ni nyama na imagine kachura na kauma. Yaani nita imagine mpaka sitakula. Mungu akaachilia vyura. Unaenda kujifunika blanketi hivi unasikia zimejaa ndani. Unaenda kuruka, unaruka, unakanyaga mahali kachura. Can you imagine kachura kanaruka kana kuingia kwa mfuko? Unaenda kutolea mtu pesa, unatoa kachura. Unatembea tu chura. Ai, Mungu akamwambia Musa, Farao akamwambia Musa, sasa wachukue waende. Kutoka tu wanaenda akamwambia warudishe, wakafuata tena. Mungu akafanya nini? Akaachilia nini? Chawa. Unajua chawa? Hiyo ni ya tatu. Chawa ni senior, ni kiongozi wa kunguni. Chawa ni kama Ukraine na Russia. Chawa na kunguni kama Ukraine na Russia. Sasa hiyo nayo ni bigger. Mungu akaachilia chawa. Chawa si kama kunguni. Kunguni kitu inaweza fanya tu, inaweza katembea kakichomokea. Kana kupea embarrassment kidogo na inaisha. Usiku kanaweza kuuma na hata ulale, ukizizoea unaweza lala tu na kunguni. Lakini chawa ikikuuma mpaka uamuke. Na ikiuma mahali mpaka upeleke, mpaka uguze. Mtu yule akona chawa unajua tu, anakuanga amekaa unasikia tu chip. Unasikia sasa shida ni kaume hapo. You can imagine pastor ako tu kwa mahubiri na hubiri kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kana kamata chip. Mungu akaachilia chawa kila mahali. Zinauma Farao, watu wakasema waachilie wana wa Israeli waende, waachilie. Chawa zimetumaliza. Wakawaachilia. Akamwambia warudishe. Ni maombi, ni shida gani umeomba isikirudi? Maana huyu Musa alikuwa anaongea na Mungu mwenyewe. Hana achilia anarudi. Akamwambia sasa fanya hivi, achilia inzi. Unajua inzi haiwezi kuja kama hakuna kitu fulani. Kwa hivyo Mungu aliachilia choo, ni kama hiyo iko kwa Biblia, lakini ni kama aliachilia choo zikatoka nje zote zikaanza kutambaa. Sasa inzi zikakuja. Ukikunywa kichai unakunywa tu mainzi. Hata ukipanua tu mdomo sema Bwana asifiwe, umemeza inzi 6. Yaani it was terrible. Mungu akamwambia, imagine hiyo yote haikumshtua Farao. Anawaachilia within some hours anasahau, anaambia wanajeshi fuata muwarudishe. Ni nini hii umekuwa unafanya na bado maadui wako wana insist? Nataka nikupatie dawa tu uone leo. Nataka unafanya hii wana insist, unafanya wana insist mpaka wamekuzoea. Mungu akasema sasa hii naachilia ya tano. Nitaua wanyama wote. Wewe umeona venye kumekuwa na kiangazi juzi huku. Wamasai wanalia kwa TV. Mzee analia. Nini? Ng'ombe zangu zimekufa. Yaani anaamka tu ng'ombe zimekufa. Wamasai walikuwa wanalia kama watoto. Maana Ng'ombe kwa Umasai wanavali sana. Ati akaua wanyama wote. Ai, wakasema sasa hatuna wanyama. Achilia. Wakaenda wakawafuata wakamwambia rudisheni. Bas Mungu akasema sasa namba 6 nataka niwachilie majibu. Majibu unajua zile kama kaha kama konjo. Majibu, unajua majibu? Majibu ni ile kidonda ambayo majibu ni kidonda, majibu ni nini? Kama bimba. Eh? Ile unaamuka tu imevuta uzaa ndani. Boil. Umewahi kwa nayo kitu? Usiku huwezi lala. Unaiprepare tu iive. Unasukua tu hapo pole pole. Utaiva. Asubuhi nitakutoboa na msumari wewe. Lakini Mungu akaachilia. Unaenda kukaa jibu, haya unaamuka. Katoto mpaka watoto wadogo kanalia, ukishika unashika penye kuna boil. Unaangalia jirani yako, unamwangalia smile na smile, jibu. Yaani kila watu pasua. Unapasua inamwagika, ikishaisha tu hivi ingine inatobokea hapa nyuma. Unapasua ikitoka unafinya, ingine inatoka. Ilitoka penye unafikiria hapo, ilitoka. That was how terrible it was. Lakini Mungu Farao akasema basi chukua mwende nao. Yaani kuna mtu ako hapa ameombewa na kila mapasta wa nguvu. Lakini yani mkiachananga na pasta tu hivi, adui amekungojea kwa mlango hapo. Unasikianga tu vizuri ukiwa kanisani, ukitoka tu hapo nje, the enemy is waiting for you. Nakupea siri leo. Namba 7 akasema basi wacha niachilie mawe sasa inyeshe. Mawe inakuja inatoka juu. Inapita inakuja kama inanyesha inyeshe hapa, inanyesha penye mtu amekalia. Inakuja inakupiga tu pa, inakupasua. Mawe unajua na barafu. Mawe zimenyesha, uko hapa nje kwa nyumba, mawe unaona zinajaa tu mvua, unaona zinajaa tu, zinajaa kwa dirisha zinakuja, ni kama wanamwaga mchele tu wakiongeza. Baridi, barafu. Akasema acha tuwachilie hawa waende. Kuenda tu akasema warudishe. How many times adui amekufuata akikurudisha? Ni mara ngapi? Namba 8 akasema wacha niachilie nzige. Maandiko yanasema hao nzige walikuwa wakubwa mpaka wanakula na watu. Yaani akikuangukia tu kwa mabega anaenda na sikio. Nzige. Wewe unajua nzige? Kimitete kimibovusa oh sorry. Inatoshana hii mkono yangu ya kanzu, inatoshana hivi. So ikikuangukia tu hapa, sikio imeenda. Ukienda yani it was terrible. Inakula mimea, inakula mpaka na miti. Inchi ikakuwa hakuna miti, hakuna mmea. Can you imagine inchi itakaaje bila mmea, bila miti? Hiyo ni ya nani? Akamwambia acha waachilie waende. Kwenda tu kidogo. Akasema hapana, enda mrudishe. Mungu akasema basi nitawaachilia giza. Giza. Unashika tu mtu kwa uso. Jua huoni, hakuna stima, hakuna kendo. Unasema unashika, unanishika mapua. I can imagine watu walikuwa wanatafutana aje hiyo siku. Wewe unalala tu unaamuka bado ni giza. Unasema asubuhi imefika, unaangalia saa ni saa 1, kutoka nje giza. In chapter 12 verse 29. Hayo ni mapigo ngapi nimezungumzia? 9. Mungu akamwambia Musa, imebaki moja kati ya 10. Bado watu hawanielewi. Imebaki moja kati ya 10. Yaani akasema sasa hapa ni tithe. 1/10. Okay, wewe unajua huwezi elewa. Akamwambia Musa hivi, pigo la kwanza tulipoleta damu, hakuna mahali wana wa Israeli waliparticipate. Wewe umeona mahali wakiparticipate? Hakuna. Hao walikuwa wanakaa tu. Lakini hii ya 10, hii tithe, nataka mparticipate. Maana nataka kudeal na adui yenu once and for all. Amekuwa akiwafuata maana hakukuwa na participation yenu hata kidogo. Nataka mparticipate. Nataka kila mtu anitolee mwanakondoo. Watu hawapati kile nasema. Hii ya 10 nataka mparticipate. 10%. I want you to tithe before I deal with your enemy.
Ni silaha. Mungu alijaribu zozote na mtumishi wa Mungu, wakaleta vyura, wakaleta nini, lakini there was no participation. Hakukuwa na silaha ya kumaliza huyu adui asirudi tena. Wakati waliwafuata, vifo vikaonekana. Akasema nataka mchinje kondoo, munitolee sadaka na make sure mmeweka kwa milango. Yaani malaika akikuja aone. Unapotoa tithe usiache kuandika jina, maana malaika uharibifu anakuja, na akikuja anakuja kuharibu maadui kwa sababu ya tithe. Unapotoa tithe na usiweke jina, anaweza kukuharibu wewe, lakini ukiweka jina, anasema wekeni damu kwenye milango ili malaika akija ataona. Mungu si ati ni confusion, lakini anahitaji tithe yako, alafu aitumie kama silaha ya kupiga maadui, ili aachilie malaika ashuke na hizo nguvu, kisha wapige maadui. Inua mikono, sema nimepata silaha. Wacha nikusaidie. Kama uko hapa wewe ni first born kwenu, inua mkono juu. Umeona? Wapigie makofi. Wazazi wako kama hawakuwa wanatoa tithe, walihatarisha maisha ya first born. Maana malaika wa uharibifu anapokuja na haoni ishara ya tithe kwa mlango, anaingia, anaua nani?
First born.
Hebu tafuta familia mingi uangalie first borns wanakaanga namna gani. Sasa tafuta tu, especially wale watu hawaendi kanisani. In most cases second born anakujanga anakuwa very important na last born kwa familia. Chunguza uone. Most families second born and last born ndio wanakujanga wanakuwa very very strong, kwa sababu wazazi waliua, hawakutoa tithe, na malaika anapokuja anakuja na deal. Okay, anza kufikiria kwenu, fikiria first born wenu. Fikiria wewe, fikiria tu, utakuja kuniambia. Think of that. Think of that. Think of that. Think of that. Because your father and your mother, they were not tithers. Wacha kufanya biashara na mtu ambaye hatoi fungu la kumi, anahatarisha maisha yako ya biashara wewe. Unajua huwezi piga makofi. Uko na ka girlfriend. Umepata ka girlfriend alafu unakwambia, do you tithe? Do you pay tithe? Anakwambia mimi sitoangi, I'm a slay queen. Na uslay queen wake kapiga teke kaenda kaanguke huko. Maandiko inasema wakati Musa alitoa hiyo amri, wana wote wa nyumba ya Israeli wakamchinjia Mungu, wakamtolea. Naomba siku moja wana wote wa Dynamic watamtolea Mungu fungu la kumi. Wana wote wa Dynamic ipo siku wana wote wa Dynamic watamtolea Mungu. Hakutakuwa na mahali ambapo shetani atapenya. Fungu la kumi haiangalii wingi wa pesa, inaangalia tu the only 10% of what you are getting. Can you shake the hand of your neighbor? Mwambie shetani amegundua silaha, na hiyo silaha tumepewa na Mungu, tunafaa tuitumie sisi kama Wakristo ili tupige nayo maadui. Can I talk to somebody right here? Najua unajua pengine hauna maadui, lakini ukweli ni kwamba uko na maadui. Wanaweza kosa kujionyesha, lakini uko na maadui. Wengine wanacheka na wewe lakini ni maadui. Wengine wanakula na wewe lakini ni maadui. The only way ya kuexpose hawa watu ni kumtolea Mungu 10%, alafu wenyewe penye wako wanapata mapigo. Inua mikono, sema yeah! Listen. Shetani mwenyewe ameingia kwa akili za watu, amewafanya hawawezi tithe. Kwa sababu anajua akisha kuondolea that tithing mentality, anakupata saa yoyote, anakupiga saa yoyote, anakupiga venye anataka, anakupiga venye unataka, kwa sababu you are not a tither. Tithing ni weapon ya kupigana na maadui. Can I talk to you somebody?
Ishara ya mtu aliyetajirika ni mtu aliyeshinda maadui. Shinda maadui uone kama hautainuka financially. The only reason you are financially down is because your financial enemies are still standing. If you deal with your financial enemies by tithing, can I talk to somebody here? Then you'll stand up. Talk to somebody, talk to somebody. Talk to somebody. Mwambie, come on somebody. Tithing we pay. We don't even give. We don't. It is not an offering. It is not a charity. It is a revelation that we have to pay. Ooh, pay tithe when you have 1 bob. Pay your tithe when you have 5 shillings. Pay your tithe when you have 10 shillings. Pay your tithe when you have 100. When you have 1,000, be faithful. Pay your tithe. When you have 1 million, be faithful. Pay your tithe. When you have 10 million. Nilijua watu hawata clap. Tukifika kwa 1 million hawezi clap because 100 is a lot of money. But it has a lot of power. Can I talk to somebody right here? God is going to raise pastors in this house. If you are a pastor and you are not a tither, you don't have a future. Trust me, you can never acquire the power. You can't pray for the sick. Where are you getting the weapon? And you are not a tither. If you are a leader and you are not a tither, you are finishing the church. Inua mikono, sema tither. Tithe. Watu wengi wamekuwa bure kwa sababu ya tithe. Mmepigania kesi ya mashamba, mko hapa kuanzia 1982 unapiganianga kesi ya shamba kwenu kwa sababu wazazi wako hawahi kugundua tithe. Hawakuwahi kugundua tithe. Never play with the tither. Tithers are dangerous people. Ah, you're not getting it. Tithers are dangerous people. Wanaweza enda anywhere. Mtu ambaye ni tither. I wish watu wangenielewa. Wana dynamic mupo ama hamupo jameni? Let me talk to the praise and worship. Well, if you are a tither, unaweza toka Kitengela Joy na uache nguo na uache kila kitu na uko tu na fare ya kupanda ufike Nakuru. Haujui anybody in Nakuru. Ukifika tu hivi unaambia Mungu nimefika Nakuru, nataka kuanza maisha sasa. Milango haujui itafunga namna gani. Ulienda Nakuru bila mtu. Ah. But if you are not a tither, uko na ndugu anaweza kusaidia, lakini umepiga simu mpaka ashike because you don't have a weapon. You have a relative who can still chip in and help you, but they are not willing to help you because you don't know the secret of provoking God to open the doors and windows of heaven. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata mtu akikwambia sikuogopi, anakuogopa when you are a tither. If they tell you I don't fear you, they fear you. Tithers are dangerous people. Tithing is not a physical thing. Tell your neighbor, tithing is not a physical thing. Kila pesa, kila mali iko na spiritual part. Na hiyo spiritual part, it is the 10%. So Mungu anaangalia the 10%. Anakuambia, Turanda, uko na ng'ombe 10. Hizi ng'ombe 9 ni physical. Hii ng'ombe moja ni spiritual. Toa moja hii spiritual. Alafu when you give one, the spiritual comes back and it begins to walk among the 9. Alafu ina protect. Angalia wazee wale wanajua kutolea Mungu fungu la 10. Kiangazi imekuja lakini ng'ombe zao hazikukufa. Lakini wale hawajui kutoa tithe wameisha, wamebaki na ng'ombe 2, wengine wamebaki na moja. Utablame kiangazi, lakini maandiko inasema, Daudi anasema nimekuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki akiachwa na Mungu. Wewe ni mwenye haki kweli wewe. Najua injili hii hauipendi, lakini nitakwambia tu kweli. Let me just be your man of God. Let me tell you what God is telling me. Be faithful. Simba amesema asubuhi hapa, akasema usipoaminika na kidogo, hata kikubwa hauwezi. Wewe unapata mshahara 10,000 na hujawahi toa tithe. Wewe ndio unaambianga Mungu, open the floodgate in abundance. Let your rain fall on me. Which rain? You are a thief.
Jambazi. Maandiko yanasema umemuibia Mungu, alafu mnasema mmeniibia namna gani? Malachi 3:7 nasema mmeniibia, alafu mmeniibia hamnitolei fungu la kumi. Jambazi. Unapata tu kajambazi kako hapo kwa presa kwa backup kametulia. Angalia bana. Kajambazi akatoi fungu la kumi kametulia. Alafu Mungu anasema the reason sishuki hapo. Kuna kajambazi kameibia Mungu wa madhabahu. Utapata kajambazi ka pasta kamevaa kola, kajambazi akatolei Mungu. Ah! Unakuja tu kanisani kujambazi na kitambi, unapita kujambazi, unapita, unakaa chini, haleluya, Bwana asifiwe. Unamuibia Mungu wewe. Wacha kuibia Mungu. Be faithful in tithing. Pay your tithe. Somebody shout, yeah! Aha. Abraham anapata Melchizedek, anamwambia hey, wewe unainuliwa kuliko makuhani bwana, uko juu sana. Let me pay my tithe to you. Kisha kalipa. Unaangalia kitu Melchizedek anatamka kitu ya kwanza, anasema Mungu apige maadui wako. The first thing that the tithe will do in your life is God will begin to deal with your enemies. Wewe wacha kuchoma maadui na utoi tithe. Tunachoma. Hey, wacha tuanze kuchoma adui hapa saa hizi. Nataka nikichoma unachoma na sauti sawa? Nataka tuchome. Are you ready? Tunachoma. Ah, choma vizuri. Tunachoma. Maadui choma. Hawachomeki. Alafu you wonder why after kuchoma unaenda unapata amenunua gari mpya. Unasema nilikuchoma. Nilikuchoma. Huyo mtu anatoa tithe, Mungu atamconsider. That is why you come to me and tell me the number of you, give me the name of your enemy. This person ananisumbua na nacheka. When you go to the realm of the spirit unaangalia faithful tither. Mwenye anasema upige adui. Roba, Yakuza, Taliban wa kiroho. Taliban wa kiroho. Mshahara inaishanga ndiye akuja kanisani. Mshahara ikiwa hawezi onekana kanisani. Mkipatana kwa barabara unasikia tu MK ndio huyo. Anapotea ni kama magician. Unaona wale magician wanapoteanga. Sasa wanajua DL. Walianzanga na CR. Wanasema, umeona CR? Kwanza wanapiga ni kama wanatafuta polisi wa traffic. Unajua madereva tukiwa kwa barabara, sijui madereva wanaelewananga aje. All drivers, hata ukichukua gari uende kwa barabara sasa unaanza kwenda huko, mnajuana. Unaambiwa wewe mbele ni kubaya. Traffic wanashika watu. Unasema niko sawa. Kama uko na overload unatafuta kadhaa unaweka hapa kuhonga ama ka 50. Sasa ndio hiyo haya CR imepita, CR imepanda, imepanda, imepanda. Haya sawa. Naingia kwa duka hapo, najifanya nanunua. Nikipita. Alafu ikiisha wewe ndio mtu wa kwanza. Unakuja kwa laini. What can I pray for you? My finances. What finances? What finances? What finances are you talking about? When you are eating your salary, you never mentioned about your finances. When you are counting your money, you never mentioned about your finances. Now umeharibu your finances haiko. Unataka mimi niombee finances? Siombei jambazi. Siombei jambazi.
Sema tena baba.
Haujui maandiko yanasema mmeniibia. Alafu anasema tumekuibia kwa njia gani? Kwa kutokunitolea fungu la kumi. Soma Malaki anzia 7 usonge mbele uone. If you are just a visitor, don't pay your tithe here. Go and pay your tithe to your pastor, but don't steal. Hii message haikusaidii wewe peke yako. We are live. Inasaidia watu wenye wako Amerika. Walipe tithe. Inua mikono, sema nimegundua silaha hii. Okay. Kama unajua huwezi tumia hiyo silaha kupiga maadui kuanzia leo, usiinue mikono. Lakini kama unajua utaenda kuwa faithful tither. Raise up your hands. I want to bless you now. I want to release blessings now. Angalia. Kuna watu aina tatu ambao nataka nikusomee haraka haraka. Watu hawa nataka nikusomee. Hawa watu Uko miongoni mwao. Wa kwanza, watu watatu ambao wameathirika na kutokutoa fungu la kumi. Hawa watu wa kwanza ni wale hawatoi kabisa. Aina ya kwanza ni wale, ask your neighbor, wewe umewahi toa fungu la kumi kweli? Basi. Kama amenyamaza mwambie basi basi. Aina ya kwanza hiyo. Hiyo aina ya kwanza hawatoi kabisa. Unaona venye wananiangalia, unaona ndugu mpaka unafikiria ni mpaka amekuwa mdada. Anatengeneza sura hapa ndio nione, unasikia ndugu amekaa ameniangalia. Just because this brother is looking at you. Ndugu, wacha kujifinya finya, toa tithe bana. Kwa wale hawa hawatoi, kuna aina mbili. Hawa hawajui maana ya kutoa, na A, hawajui maana ya kutoa, B, wanajua lakini wanapuuza. Wanasema Mungu ataelewa. Mungu ataelewa lakini adui hatakuelewa, atakupiga. Mungu lakini adui atakupiga. Sasa nikitangaza niseme next Friday tunapiga maadui by fire. Elijah aliomba Mungu akasema wewe ni moto ulao. Ni ibada ya moto ulao. Watu watajaa. Alafu niwaambie kuja na kitambaa nyekundu inakaa moto. Uone venye tuko wengi, tutajaa mpaka huko nyuma. Tumekuja kuchoma, lakini ikisema okay. Simple. Let us pay tithe. Alafu tuone venye Mungu atafanya kazi. Hata waje kanisani. Trust me. Aina ya pili, ya kwanza nimesema wale hawatoi kabisa. Sasa hii aina tatu wewe uko mahali. Wewe pengine hautoi. A brother came and told me one day, maadui wamenipiga. Nikamwambia okay, unataka mali yako irudi yote? Akaniambia, nikamwambia kuanzia leo kuwa tu faithful kwa kumtolea Mungu. Alikuwa ni Mcatholic. Nikamwambia toa tu kwa Catholic. Akaniambia hapana, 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 hapana. Wewe ndio umeniombea, milango ikafunguka, tithe yangu. Dynamic sema ni sawa. Akaenda Mungu akambariki siku ya kwanza akampatia 2 million. Ali break ya kwanza ni kwangu, kwa alileta pesa kwa nyumba kwangu kwa bahasha ya brown 200 fungu la kumi. Akaenda the following week, third week, next month akapewa 8 million. Akarukisha rukisha hata siku za kuja kanisani. Siasa wakapita, walikuwa ni watu wakina Mudavadi. Walipoingia tu hivi wakaangukia pesa, akasema hata ni kama huyu jamaa Omangi, ni kama tu Mungu alinibariki tu, ni kama ni bahati yangu, ilikuwa ni siku yangu imefika. Kukaa kidogo nasikia MK uniombee. Ilikuwa bahati. Ngoja tu bahati itakupata tena siku nyingine. Ngoja tu bahati itakupata siku nyingine wewe. Aina ya pili, watu wanaotoa fungu la kumi lisilokamilika. Umepata 10,000 na unatoa 800. Hiyo si fungu la kumi, hiyo ni charity. Hiyo ni sadaka umetoa kanisani. Fungu la kumi must be 10%. That is tithe. Mimi natoanga fungu la kumi. Unatoanga ngapi? Mimi natoanga 200 kila mwezi. Nani anakuambia hiyo ni fungu la kumi? Halijakamilika. Na usije ukatoa fungu la kumi kwa school fees. Nilisikia Pastor Peter akamwambia ukipewa school fees unatoa tithe. Hapana. School fees utoe tithe. Lipa school fees. Tell your neighbor, lipa school fees. Tithe tunalipa from your income. Tuseme duka lako lina stock ya milioni 2. Pastor asije akakwambia toa shilingi 200,000 ndio 10%. Hapana. You only pay tithe from the small profit that you make in that shop. Don't calculate. Juu ukitoa more bado ni mchango. Ni harambee umetoa tu. Ask your neighbor, unatoanga harambee ama ni tithe? Hiyo muulize una wangu umetoa ni harambee ama ni tithe? Ukisikia kuambia wachana naye, huyo ni mchangishaji wa harambee. Yaani wewe unatoa fungu lisilokamilika. Mtu wa mwisho wa tatu, Watu wanaotoa fungu la kumi kwa kurukaruka. Unatoa hii mwezi, unakaa miezi 3 unatoa. Unakaa miezi 10. Wewe na mwenye atoi fungu la kumi mnafanana. Wacha tu uende jehanamu, achana naye. Wanatoa tithe kwa kuruka. Umewahi notice usipotoa tithe kwa mapato yako, ukitoa tena unalipia fine. That is how serious tithe is. Angalia Kumbukumbu la Torati 27. Have you ever noticed that Albanas, when you don't tithe, you don't pay your tithe this, for example, you're paying on a monthly basis, you don't pay this month, and you say, I'll pay next month. When you pay next month, you have to pay fine. Ukitaka kuokoa fungu lako, soma. Uzuri, the foundation ya kila kitu ni maandiko. Hatuna kitu kingine hapa. Is it mambo ya Walawi 27? Wow.
Mambo ya Walawi mlango wa 27 kuanzia mstari wa 28.
Soma.
Lakini kitu chochote ambacho mtu anamtolea Yehova bila masharti, iwe ni mwanadamu au mnyama au shamba lake, hakiwezi kuuzwa au kununuliwa tena. Kitu chochote kilichowekwa.
Ebu 30. Tumekuwa wapi? Is it Leviticus?
From verse 30. Kila sehemu ya kumi ya
Hapo. Kila sehemu ya kumi.
Kila sehemu ya kumi ya mzao wa ardhi au matunda ni mali ya Yehova. Sehemu hiyo ni takatifu kwa Yehova.
Tithe ni takatifu. Na umekosa kutoa hiyo sehemu, unataka kuiokoa. That one.
Ikiwa mtu anataka kununua tena sehemu yoyote ya kumi aliyotoa, anapaswa kulipa thamani yake pamoja na sehemu ya tano ya thamani hiyo.
So, You don't pay 10%. When you pay it, you have to add 5% a fine and pay when it is 15%. Angalia jirani yako, kajambazi kadogo kale kanaibia Mungu. Angalia. Angalia. Najua hutanipenda lakini huo ndio ukweli. That is the truth. Can I pray for you? Sikuombei. Wacha nikuambie, kuwa mwaminifu katika fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. On Wednesday, not Wednesday, on Thursday, nilitoka hapa na nikaona mtu amenitext kwa Facebook. Kaniambia naomba tu nikuone dakika moja. Kisha nikapanda hivi. Kuna hoteli iko tu pale hapo kwa bara, ukienda hivi hapo inaitwa, sijui inaitwa aje. Sitaki niseme ni market kwa TV. Iko tu hapo. Akaniambia niko hapo, nikaenda. Nikakaa na yeye. Huyo mtu ni adui. Sawa, ni mtu tu. Nikakaa nikamwambia nimekuja. Akaniambia mimi nataka tu niambie siri moja. Una maadui wengi lakini huwa unawashinda wote. Nipatie siri yako ya kuwashinda maadui wako. Nikamwambia hiyo tu. Nikamwambia siri yangu ya kushinda maadui ni 1/10. 1 over. Siri yako ya kushinda maadui ni nini? Wewe sio tithe, hata ubebe anointing oil umwage mwage kwa gate, ati manager akikuja ahamishwe kwa hiyo kampuni, hawezi hama. Wewe umeibia Mungu, you are not a tither na ka anointing oil. Father, I pray anapokuja akiruka hii mafuta ahame, ahame, ahame. Shift. Mpaka unamshift na mikono. Sasa umeona unamshift. Shift. Shift. Unamhamisha sasa by fire. By fire, by fire. Unaona ni kama uongei vizuri, unalamba. Uhame. Alafu haujatoa tithe. Siri ni hii. Shika tu fungu lako la kumi mikono useme, ninapokutoa katika madhabahu wapige.
Wapige maadui wangu, ukae siku 7 uone kile kitatokea. Inua mikono, sema yeah. Simama, nimemaliza mahubiri. Na hilo ndilo neno la siku ya leo.